Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, leo hii nimeamua kuja kwenu na tarasimu ama kuja kwenu na zindiko la kumfunga mke ambaye asiyetulia ndani ya ndoa. Kuna vitu vingi sana vinapelekea mwanamke kutoka nje ya ndoa. Kwa hiyo vitu hivi vinahitajika kwanza wewe mwanaume uweze kulikava na ujue kabisa kwamba vitu hivi ndivyo vinavyosababisha mwanamke kutoka nje ya ndoa. Ni vitu vingi sana, ila mwingine ni huruka yake na kadhalika. Lakini sababu mojawapo ni mwanaume kuwa na tabia ya uzinzi. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya uzinzi inakuwa ni vigumu sana kuacha ama kuikomesha ile tabia yako. Sawa sawa, ina maana ya kwamba ukiwa mwanaume ni mzinifu, hata kama ukiwa umeoa ile tabia utakuwa nayo, unaendelea nayo. Kwa hiyo hii inapelekea mwanamke kukuchiti. Lakini sababu nyingine, mwanaume ama wanaume sisi hapa tumekuwa ni wenye kujiangalia sisi tu. Kwa maana hata tukiwa katika tendo la ndoa tunafikiri kujiridhisha sisi tu pasi kuwajali wenza wetu. Hii hupelekea mwanamke kukosa raha ya tendo, na kisayansi mwanamke kila umri unavyokuwa ndivyo anavyozidi kupata utamu na kutamani kufanya mapenzi tofauti tofauti, na kwetu wanaume hivyo kufikia kuamua kwenda kutafuta utamu nje ya ndoa. Kwa hiyo wanaume tunahitajika tuwe makini sana na wake zetu. Lakini jambo lingine, wanaume tumekuwa hatuwajali wanawake zetu ama hatuwajali wake zetu kwa maana ya kufanya wajihisi ni special. Mwanamke anahitaji kusikilizwa, ingawa katika maneno ya 20,000, 20,000, 50,000 huenda yote yakawa ni pumba tu. Ila ndivyo hivyo, inawezekana ikawa wanawake wengi ni huruka zao. Nikisema hivi ni masuala ya rushwa ya ngono, rushwa ya pesa. Watu wengi sana inakuwa ni vigumu kuelewa. Wanawake wanadanganyika kwa vitu vigumu ama kwa vitu vichache sana ambavyo viko nje ya uwezo wao. Pia ni kukosa taaluma tu ya kuishi na mwanamke kunachangia. Sisi wanaume ukiingia kwenye ndoa inahitajika upate taaluma. Tusisahau kwamba ndoa ni taasisi ya kwanza kibinadamu ndiyo iliyogundulika pale Adamu alivyokuwa na Hawa. Kwa hiyo kila taasisi ina vigezo na masharti yake. Ili uyajue haya yote na uzingatie, ni lazima usome ama usomeshwe. Hivyo ni wajibu kwa mwanamke na mwanaume kujifunza suala zima la ndoa kabla ya kuoana. Kwa hiyo ukihitaji kuingia kwenye ndoa, lazima kwanza ujue nini maana ya ndoa. Ndoa inahitajika idumu vipi, kwa sababu ndoa ni matenganisho baina ya Mungu na binadamu. Ina maana ya kwamba ikitokea mnataka kuachana, basi ni matenganisho ya Mungu na binadamu, aidha mchukue mmoja wenu. Lakini pia ndoa ni mkusanyiko baina ya mke na mume walioridhiana kufunga ndoa na kuendesha gurudumu la familia. Lakini pia unakuta mwanamke amekuwa ni mtu wa kufanya tendo sana na mwanaume, hivyo kila wanaume au mwanaume ameumbwa na maumbile yake ya sehemu za siri. Wengine ni ndogo, wengine za saizi ya kati na wengine ni kubwa. Kwa hiyo huyu mwanamke amekutana na mwanaume mwenye dhakari kubwa tu inayomtosha yeye. Kwa hiyo endapo wewe mwanamke ama wewe mwanaume umekuwa na dhakari ndogo au ya katikati, huwezi kumridhisha nani mwenza wako. Kwa hiyo ndio ana uwezo wa kukuchiti. Kwa hiyo akikuchiti, jua kumbe wewe mwanaume, kwa wasemi wa vijana wa leo, si mwanaume mashine. Kwa hiyo ni vitu vingi vinapelekea. Pia kitu kingine, ili mwanamke afike kileleni, kisayansi imethibitishwa kwamba mwanaume anahitaji zakari ya saizi ya inchi 3 tu, kitu ambacho wanaume wengi wanacho, lakini vile wamezoea mishedede ama Vitu vikubwa vikubwa ndio inakuwa ni utofauti sana. Lakini mwanaume nao kufanya sana masturbation inapelekea kuwa hawana nguvu kamili ambazo zitawafanya wake zao kuhimili tendo zima. Kwa hiyo inahitajika mwanaume kwanza, kitu cha msingi uwe unaiweza kuimudu ndoa yako, ina maana uweze kufanya tendo la ndoa. Lakini kitu kingine, tatizo la kiuchumi. Wanawake wanatamani vingi sana, hivyo kukosa yale mahitaji yao kutoka kwa wanaume zao. Kuna wanaopelekea kutafuta njia mbadala, nayo si nyingine bali ni kudanga. Ina maana kwa sababu mwanamke anaweza akawa anatafuta pesa za reserve kufanya kusaidia familia yake na kadhalika. Mwanaume ikawa hawezi kumsaidia vile vitu, kwa hiyo ndipo pale anatafuta kidumu. Kwa hiyo akiwa na kidumu mambo yanaenda shakarabakara. Lakini pia wanaume kutowajibika kama inavyopasa katika ndoa ni sababu kubwa ya mwanamke kutoka nje ya ndoa. Pia na la mwisho, hizi ni sababu za mwanamke ambazo zinazomfanya atoke nje ya ndoa. La mwisho, mwanamke halizishwi na kitu chochote hapa duniani. Kwa hiyo Mungu kampa kila kitu, lakini mwanamke utamkuta anaenda kuweka vitu vyote feki, makalio, nyusi, nywele feki, matiti na kadhalika na vingine vingi. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo vinavyosababisha mwanamke kutoka nje ya ndoa. Lakini hata katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anakuambia wanawake ni watu wenye vitimbwi vingi sana kwenye ndoa. Kwa hiyo ukihitaji kuishi na mwanamke inahitajika elimu ya hali ya juu, inahitajika elimu ya hali ya juu kwa ajili ya kuishi na mwanamke. Kwa hiyo leo tunafunza jinsi gani Babu Bidabida anaelekeza jinsi ya kumdhibiti mwanamke ili mradi asiweze kutoka nje ya ndoa. Hii ninayofundisha, kama wewe ukiona ni shirki, basi acha, pita kushoto. Lakini kama kweli unahitaji kuilinda ndoa yako na kwa dunia ya kileo, basi hii ndiyo inayopaswa kabisa kufanya. Ziko njia nyingi sana za kumtuliza mume, za kumtuliza mke, lakini leo tuko Bennett kwa ajili ya kumtuliza mke. Kwa hiyo wewe mwanaume unahitaji kumtuliza mkeo, inahitajika knowledge ya hali ya juu. Zingatia kwanza, kitu cha msingi, upate unyayo ambao wa kuingia ndani. Ina maana umpate mwanamke unyayo wake wa kuingia ndani, unachota kwa kutumia kijiko au karatasi, usichote kwa bare hand. Baada ya hapo upate chembe chembe ambazo za chakula, aidha kitu chochote alichokula kimedondoshwa chini, ina maana kama vile mnavyokula, ina maana chembe chembe zilizodondoka chini unachukua. Baada ya hapo unahitajika upate pindi mtakapofanya tendo, kwa hiyo upate ule uteute, ina maana kitambaa ambacho utakachomfuta basi utapata kidogo, unakata. Hivi ni vitu ambavyo vinavyohitajika uvikusanye kabla sasa ya nini, ya zoezi letu, hivi uviandae. Kwa hiyo vinaweza vikakugharimu hata siku kadhaa, muda kadhaa kuvipata. Si vyote uvipate kwa wakati mmoja, unaweza ukavitiming ukahifadhi, ukavitiming ukavihifadhi. Baada ya hapo sasa ukishavipata hivi, inahitajika upate jina lake halisi, sio jina uliyomuolea, jina lake halisi pamoja na jina la mama yake mzazi halisi. Hivi ni vitu vizuri sana ambavyo utakavyovipata. Tayari unachukua sasa na kinyuzi au nguo yoyote yake ya ndani. Kwa hiyo unachomoa hata nyuzi kidogo unaweka. Kwa hiyo zingatia, kwanza upate unyayo wa kuingia ndani, pili upate vichembechembe vya chakula yake, tatu upate jina lake halisi pamoja na jina la mama yake mzazi halisi. Nne unahitajika upate nyuzi za nguo yake ya ndani. Tano upate vile mtakavyokuwa mmefanya mapenzi, ina maana vile vinyuzi, ina maana kwamba upate kama kitambaa mlichojifutia, unakata kidogo au unachomoa vinyuzi, unachanganya pamoja. Hivi vitu vitano ukishachanganya pamoja vizuri sasa, baada ya hapo ndio utakuja kuchukua hii talasimu yako. Hii talasimu Pharmacist. Kwa hiyo utaichukua hii talasimu yako. Baada ya hapo unahitajika uichole hii talasimu kama mimi nilivyoichola hapo. Ina maana hapa nilipoandika fulani binti fulani ni sehemu ya kuandika jina. Mfano labda ni unataka kuandika labda ni Mwajuma binti labda Mwajuma binti Aisha, Mwajuma binti Kuruthumu. Kwa hiyo utaandika jina lake na la mama yake mzazi. Unaendelea mbele. Lakini na hapa chini nilipoandika jina lako, mfano nimeweka mimi Babu Bidabida, ina maana ili neno hapa sehemu ya kuandika jina lako utatoa hapa, unaweka jina la kwako wewe. Sasa mfano mimi naitwa Babu Bidabida, utaandika kwa lugha yako, lakini haya maandishi ya Kiarabu utayaandika hivi hivi hizi alfabeti. Lakini kwenye majina aidha upende kuandika kwa Kiarabu au uandike kwa lugha yako ya Kiswahili au Kiingereza au Kituruki, kulingana na wewe mwenyewe utakavyopenda. Kwa hiyo utaweka. Baada ya hapo vile vitu vyote ulivyovikusanya kule awali utavichukua unaviweka kati. Baada ya hapo unafunga vizuri kabisa nzima yako, utaivesha na mfuko mweusi au kitambaa cheusi, utafunga vizuri. Baada ya hapo utaifusha kwa udi na uvumba, ina maana utaifusha kwa udi na manukato yoyote ya ubani. Unaweza ukaisomea sura yoyote nzuri ya kufunga. Unaweza ukaisomea sura yoyote nzuri ya kufunga. Aidha unaweza ukasoma labda idhaa unaweza ukaisomea, lakini kama uwezi inatosha sana, utanuia vile unavyotaka wewe. Mwenyezi Mungu, mimi nafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Baada ya hapo utachimbia katikati ya mlango wenu wa kuingilia ndani. Kwa hiyo utachimbia pale. Kitendo cha kuchimbia pale sasa, hii talasimu yako itakaa pale, na ikishakaa pale, kuanzia hapo mwanamke huyo, faida za hii talasimu itamzuia matamanio ya kutoka nje ya ndoa, itaua hisia za kutoka nje ya ndoa kuanzia hapo mpaka kesho akhira. Ina maana itamzuia matamanio ya kutoka nje ya ndoa. Pili, itamzuia kabisa kabisa kutoka nje ya eneo la nyumba yake pasipokuwa na idhini ya mume wake. Tatu, pia itamjengea uoga juu ya yoyote ambaye atakayemtongoza, aidha ni mwanaume awe ndugu yako wewe mwanaume, mume wake, au mtu baki jirani, hata jamaa zake, hata marafiki zake. Kwa hiyo hivi vitu vitamzuia, na chochote ambacho kitakachoongelewa kiwe kizuri kiwe kibaya juu yako, basi atakueleza na atakuambia, na yoyote ambaye atakayemtokea kwa kumtongoza ama kwa kunini, lazima atakueleza. Kuanzia hapo itajenga uaminifu juu ya kwako na kwake. Kwa hiyo hichi kitu nimechowafundisha kisiwe silaha ya kumchapa mwanamke wako, mkeo, alafu wewe unatoka nje ya ndoa. Ukitaka kumfunga mkeo, basi jihakikishe na wewe umetulia ndani ya ndoa yako, sio unamtuliza mkeo alafu wewe unatoka nje ya ndoa. Kikubwa ni usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Na pia na kutaarifu, Babu Bidabida tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani hapa Roundabout msikitini. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Kuonana na Babu Bidabida utalipia kadi ofisini kwake shilingi 10,000, ndio utapata fursa ya kuonana na Babu Bidabida. Wahi sasa ili kurahisisha matatizo yako. Lakini pia tiba hizi tunazifanya kwa wale wasioweza, tunawafanyia. Lakini kwa wewe ambaye unaishi katika nyumba ya kupanga, basi kidude hiki kianzima una uwezo wa kukihifadhi ndani kwako kokote. Sisi wanaume majumbani kwetu hatukosi sehemu za kuficha vitu, kwa hiyo utakificha ndani kwako ili mradi mambo yawe mazuri, usiwe unatembea nacho. Ukifiche kikae sehemu moja ndani kwako. Kwa hiyo ukihama unahama nacho, lakini kama kweli unaishi katika nyumba ya kwako, basi haina haja, inahitajika tu ukihifadhi vizuri, ukichimbia hapo kiwe makazi ya kudumu. Kwa hiyo hivyo ndio uzuri zaidi wa hii hapa. Lakini usikose, nimetoa kitabu changu kinachoitwa Magic Book Volume 1 kinachouzwa kwa shilingi 200,000 za Kitanzania. Kama unahitaji kujifunza uganga, basi nunua hichi kitabu, kimejaa uganga na majini wa aina yote. Lakini pia Kama we ni mwanafunzi wangu wa nguvu, usikose kitabu changu kingine nilichokitoa kinachoitwa Ushanga wa Bibi. Kwa sasa kiko madukani, utakipata kwa shilingi 50,000 za Kitanzania. Ni kitabu kizuri na ni kitabu kilichojaa mitishamba tu, hakuna talasimu, ni mitishamba tu na zawadi za mwisho nilizozitoa. Na imani ukisikiliza somo lililopita nimetoa na nimeeleza yaliyomo katika hicho kitabu. Usikose kunifollow Instagram, natumia Babu Bidabida, lakini Facebook natumia Babu Bidabida. Vile vile wasiliana na mimi WhatsApp kwa namba za simu hizo unazoziona 0765458910. Yaani kama ukiwa nje ya nchi utaanza na plus 255 765 45 89 10. Lakini kama wewe ni mwanafunzi au wewe una shida na umenipigia sana katika hizi namba sipatikani, basi jaribu kupiga katika namba zangu za ofisi ambazo ni plus 255 718 94 66 68, yani 0718 94 66 68 ni namba za ofisi.